Huwezi kuwa huna swali na hutaki kuwa Muislamu na hujaamua.
Sasa mkiniona hapa mkiongea nasikia, nikisikia vizuri naweza ingia, lakini saa hii nikusikia tu.
Ah.
Acha nisikie, nikitambua.
Sasa ngoja, wewe unajua kwanza babako ni Muislamu. Na sioni ufanye nini, kwani wewe na babako nani ana akili anamshinda mwingine?
Baba yangu.
Baba yako. Kwa hivyo wewe umekuwa mjanja ukaona babako Muislamu, wewe ukakataa Uislamu, bimaana umemshinda.
Ah, si mjanja, si ujanja.
Sasa ndugu yangu ni hivi, sikiza vizuri. Usingoje ufe katika hiyo hali, kesho motoni ukatamani lau ungekuwa Muislamu. Qurani sura ya 15 aya ya 2. Rubbama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hiyo acha, utakuja kujuta, it will be too late.
Itakuwa tu tule
Late. Usitake kujuta, saa hii ndio una nafasi. Na wewe uhitaji kuuliza swali lolote, uhitaji kufanya nini? Maana umezaliwa ukiwa Muislamu, lakini ukaamua mwenyewe kufanya ukaidi kwa sababu ya matamanio, ukaiuza akhera kwa sababu ya masomo ya Katoliki. Hiyo sio kitu. Uislamu ndo mfumo. Nataka kukupa aya tatu zikikushinda hizi, na hutopata mtu mwingine wala kitabu kingine katika ulimwengu huu wala hata katika gazeti mpaka unakufa, isipokuwa ndani ya Qur'ani peke yake. Yaani hatuna shaka. Sikiza maneno ya Allah, mpe huyo kwanza. Soma, soma.
15:2 Makuru nimeza.
Inasema hivi:
Mara nyingi wale waliokufuru
mara nyingi wale walioukataa Uislamu
watatamani huko motoni
watatamani huko Jehannam lau wangalikuwa Waislamu.
lau wangalikuwa Waislamu.
Na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Usikuja ukajutia wakati umefungwa minyororo, kwa sababu Ibilisi, Allah anasema Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijunahum minadhulumati ila nur walladhina kafaru awliyauhum taghuti yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati ulaika ashabul nari hum fiha khalidun. Qurani sura ya pili aya 257. Shetani kazi yake ndio ya kutoa watu katika nuru na kuwaingiza katika giza ili aende nao motoni. Alafu nipige 3:19, 3:5, 3:126 nimalize mchezo. 3:9, 3:85 na 126 Qurani, 6:126. Hizo ndo aya ambazo ziko katika Qurani, hazipatikani katika kitabu kingine. Na hii ndio challenge. Wallahi Uislamu ingekuwa ni dini fake, ingekuwa ni dini ilitengenezwa na watu, hata saa hii ingekuwa ina survive. Lakini kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu itasurvive. Dini zote zitakwisha, itabaki dini ya Uislamu na tabaki la ilaha illa Allah.
Sio kama ile ingine. Ungekuwa na kanisa lako unajiita Bishop, Reverend, Pastors, Doctor, ni Reverend, umeweka hapo picha yako na bibi yako ametoka saluni, na inasema come worship with us.
Umeona? Doctor, engineer, the driver, cyclist.
English service, wanagawia Mungu vile watamwabudu na lugha hii Kiswahili service saa 4. Wewe huko kwa Wakikuyu uko tatu wasichana huko atene tu reverend tu pastor, na akajaolewa vile kamevaa mpaka kuongeza nywele, hata ibilisi hawezi kumkaribia. Na anasema ati roho wa Mungu ndiye alimwambia. Sijui alikutana wapi.
Hiyo ni shesi. Ninakwambia ndio aya unaisoma.
200 200,
Innal ladhina kafaru awliyauhum taghuti, wale waliokufuru rafiki yao anaiwa inspire ni huyu ibilisi shetani rajim.
Anapenda kuingia kwa comedy kidogo, lazima hivi kaa bila hiyo.
umesema 2:257.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wale walioamini,
Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wale walioamini,
huwatoa katika giza na kuwaingiza katika mwangaza.
huwatoa katika giza na kuwaingiza katika mwangaza.
Lakini waliokufuru walinzi wao ni mashetani, huwatoa katika mwangaza na huwaingiza katika giza.
Lakini waliokufuru walinzi wao ni mashetani, huwatoa katika nuru na kuwaingiza katika dhulumati.
Hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele.
Hawa ndio watu wa motoni watakao humo milele. 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Bila shaka ndio tumesema ndio, sikiza, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa sababu Mungu anataka uwe Muislamu. Qur'ani 6, Qur'ani 6:126.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hakuna kitabu kingine unaweza kupata aya kama hii wala maneno kama hii abadan, mpaka saa isimame. Qur'ani 3:85, alafu mpe atoe shahada.
3:85.
Inasemaje?
Yabtagi
ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Iyadhu billah min dhalik.
na anayetaka dini
Na anayetafuta dini
isiyokuwa dini ya Kiislamu
isiyokuwa dini ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi akikwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na dini yoyote isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu hatakubali,
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
naye akhira atakuwa katika hasara kubwa kabisa. Swali Mungu anauliza Qur'ani 21:108, umpe maiki atujibu sasa. Kazi kwake.
Suratul Anbiya
Suratul Anbiya.
21:108. Sema, sikuletewa wahi,
Sema Mtume Muhammad anapewa amri, sema sikufunuliwa wahi.
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, mumesilimu?
Dios mpe. Muhammad amekuja kufundisha Mungu ni ngapi?
Mmoja tu.
Kisha unaulizwa swali, wewe umesilimu?
Eh?
Umesilimu?
Ah.
Hajibu swali, kwa nini?
Wakati tafika.
Ukiwa umekufa.
Ah.
Sasa unajua uwezi wekea kitu na huna hoja, huna swali, huna sababu ya kutokuwa Muislamu. Wakati ukifika wewe, kuna agreement mumeandika, wewe utaishi miaka ngapi?
Ati?
Wewe utaishi miaka ngapi? Kuanzia leo una miaka ngapi ya kuishi kabla ufe?
Hiyo sijui. Hiyo ni Mwenyezi Mungu anajua.
Sasa kama hujui, kwa hivyo nani anajua?
Mwenyezi Mungu.
Na anakuambia mauti na kupata ghafla, si ni kweli? Ama nasema urongo? Unaweza kuja hapa kesho ukasikia Mwalimu Salim jeneza yake ilikuwa saa 7, ako Kariakoo ama ako Lang'ata.
Kabisa.
Na wewe kadhalika, si ni kweli?
Kweli.
Sasa unangojea nini kitu ambacho huna agreement? Mimi na wewe hatuna hata agreement ya kuweko kesho, si ni kweli? Na saa hii tumepata fursa. Kinachokufanya wewe usirudi katika dini ya baba yako ni nini? Huna swali, huna sababu, ati mpaka sijui nini. Dios.
Ya.
Ndugu yangu, wallahi ungejua maneno hii tunakwambia, ungekuwa umesilimu kichwa kikiwa chini na miguu ikiwa juu. Yaani umesujudu, umepiga sijida, kichwa kiko chini hapa kwenye sakafu, unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi rabbana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Ungekuwa hayo ndio maneno unasema, lakini pia una uamuzi, una choice. Uislamu hakuna kulazimisha, unafanya maamuzi mwenyewe. Sijui kama tunaelewana.
Hata nimsomea 11:121.
Inasemaje?
Asione kama nawaambia wale wasioamini,
Nawaambie wale wasioamini, fanyeni mtakayo.
fanyeni mtakayo kwa tamkini yenu, nasi pia tutafanya tutakavyo kwa tamkini yetu.
Ndio, ndio.
Hakuna alazimishwaye kufuata Uislamu kwa nguvu.
Uislamu ni kuamua. Is to understand, to learn, understand and make your decision. Islam is out of decision. There is no compulsion. Islam is out of decision. Kile unachokijua umefanya maamuzi na uko tayari kuwa Muislamu hata yatiaka yaqeen, mpaka ikufikie yaqeen. Kama alivyoambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aabudu Mola wake mpaka imfikie yaqeen, maana imfikie mauti. Na huyo ndio Muislamu. Whatever you have decided, being a Muslim is out of choice. Ukishakuwa Muislamu na umesoma kidogo, hakuna kitu kinaweza kukubadilisha, kwa sababu mtu ambaye ana istiqama, huyu ndio mtu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda na atamdhibitisha. Allah anasema, yani Allah anathibitisha, yuthabitu Allahu alladhina amanu biqawli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu wathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mpe anipatie neno lake la mwisho, alafu tumpe
Alikuwa ananiambia mambo yule mchezaji wao wa mpira anaitwa Naishimie. Mwingine anaitwa Habiria Limana, jina imetoka hapa mpaka huko.
Dios. Sasa wewe maneno yako ya mwisho ni gani? Hatukulazimishi, lakini ufanye maamuzi. Ukikataa tumekufikishia. Ule rafiki yetu amekupenda na walai hauna bosi mzuri. Kuna wengine mabosi wabaya sana, hawezi hata kutuambia uzuri. Huyu kama ni bosi yako, ukimwona asubuhi hata unafaa kubusu miguu yake.
Kwa sababu kitu ambacho anakuitia ni maisha yako, ni destination, is your destiny, ni mashukio yako siku ya Kiyama. Kuna bwana mmoja, kisa thabiti, nitamalizia kwa hiki. Alikuwa ni Msomali, ametoka pande ya Mogadishu, akapita hapa Kenya, akaingia South Africa. Kufika South Africa akashuka pale Johannesburg kama refugee. Kule kuna vituo vinaitwa locations, unaenda kufungua biashara huko kwa location. Akiwa pale Johannesburg akaingia katika location moja ambayo inaitwa the largest slum in Africa, inaitwa Soweto. Akafungua duka hapo na alikuwa na mfanyikazi wa kike. Sasa huyu mfanyikazi akawa anaona ikifika saa 7 huyu jamaa anakosha miguu, anatawadha, anasali saa 10. Ai, ule msichana akamwangalia kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akamteremshia nuru katika moyo wake, akaupenda Uislamu, akamfuata yule bosi, akamwambia bosi, mimi nimependa unavyofanya sana, mimi nataka niwe kama we, niwe ninafanya kama wewe. Akamwambia kwenda huko, shika kazi yako. Msichana basi akaenda. Siku baada nyingine anaona tu yule jamaa anaendelea ule, akamfuata yule bana tena, akamwambia bana, mimi nataka si unifundishe, nataka kuwa na maana yake nataka kusilimu, unifundishe niwe ninafanya kama vile unafanya, sababu moyo wangu umependa. Anaambia wewe, wacha hiyo ujinga yako, wewe unataka kazi au umekuja hapa maneno mengine? Shika kazi yako. Mara tatu. Msichana hakuwa Muislamu. Yule bana katika hivi mambo ikamwendea ndivyo sivyo. Akatoka kule location Soweto akarudi Johannesburg. Lile duka akauzia Muethiopia. Akapata pesa akarudi Johannesburg. Kurudi Johannesburg, katika masiku yuko tu akilala anamuona yule msichana katika ndoto. Anamwambia wewe nakusubiri ufe uje uchukue sehemu yangu katika jehanamu. Jamaa kaona hiyo najua mara kwanza unasema tu hivyo. Akilala mchana anaona ndoto kadhalika. Akilala tena usiku anaona ndoto kadhalika. Sasa ile ndoto ikawa inamsumbua mara kwa mara, anauona ule msichana anamwambia nangojea ufe uje uchukue sehemu yangu katika jehanamu. Anamuonesha katika ndoto. Sasa ule jamaa akakuwa disturbed, akaamua arudi kwenda kule mahali alikuwa ile location ya Soweto, akamtafuta ile msichana. Kufika pale akakuta ule jamaa ambaye ule aliacha kazi alienda sijui wapi, akaulizia ulizia akafika mpaka kwa mama yake.
Akauliza hapa ndo kwa kina fulani? Akaambia nimekuja kumtafuta fulani, yuko wapi? Akaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alikufa mwezi takriban na kitu imepita. Angalia, jamaa alipata opportunity kutoka pale. Haya maneno ninazungumza sio kila wakala, sio stori za paukwa pakawa za Abunuwasi, ni maneno thabiti. Kuna watu ambaye wako South Africa na kuna maulama wanaitwa Albayan, wako pale Johannesburg, inaitwa Mayfair, barabara ya 100 na ya barabara ya 138 8th Avenue, 8th Avenue. Wana msikiti mkubwa wa Albayani pale. Haya maneno ukitaka unaweza kupata ushahidi. Yule jamaa alipofika akakuta yule msichana alikufa, akachanganyikiwa, akarukwa kichwa, akatolewa huko, akarudishwa Mogadishu. Amekosa opportunity ya kumsilimisha mtu, anamwambia we chunga kazi yako, naye yule anamwambia nakungojea ufe uje uchukue sehemu yangu katika jehanamu. Atamtoa wapi? Na mtu utakwenda kusilimisha kwa kaburi? Na mtu alikuwa amejitolelea, anataka amefanya wewe, mimi siwezi kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu anamuonesha sitoadhibiwa, wakati mimi nilitaka kuwa Muislamu ukanikataza. Wewe kufa utakuja kuchukua, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio dhalimu, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, wala hata dhulumu yoyote. Huyu bosi wako ni mzuri, nimekupa mfano wazi, ndio maana amekuleta, amependa, amejivua ile dhima, hataki kuwa masuhulia kesho akhera. Kuwa sisi tumekufikishia ujumbe, babako ni Muislamu, ni dini ambaye ni haki, sio kama Wakristo. Sijui baba zetu walikuwa Wakristo na sisi tuwe Wakristo, tulikataa Ukristo tukawa Waislamu. Wewe una bahati, una bosi mzuri, na usitoke kwake mpaka sijui nini, maybe Mungu akutoe, lakini ni bosi mzuri kwa sababu amekutakia kitu kikubwa, kitu kizuri na kitu cha adhimu kabisa, hakiwezi kununulika wala kupimika. Na jambo lake yeye amejivua dhima, hatakuwa masuhulia yako siku ya Kiyama. Na sisi tumekufikishia, wama alaina
Illa albalaghu almubin.
ila albalaghul mubin. Hilo ndo letu. Kwa hivyo maamuzi ni yako, sawa? Ongea kwa chombo.
Ni sawa.
Haya, mpe rafiki.